Naam, bila shaka mpendwa msikilizaji, ni katika sehemu ya Vijimambo na kuna tabia moja ambayo inaudhi zaidi. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tunapoenenda kwa pamoja. Naam, tabia hii pia ambayo leo kwa katika sehemu ya tabia chwara ambayo inaudhi zaidi asubuhi ya leo. Naam, itakuwaje unamuingiza kwenye taabu mtu ambaye hana hatia kivyovyote vile? Unaweka lawama kwake, unamuumiza bure, kisa na maana si yeye, ni yule ambaye labda ni mzazi wake ama nani wake ambaye alimtendea hivyo. Mbona niseme hivyo? Unapata mtu ameajiriwa kazi katika kampuni fulani, na acha si kampuni, kwa boma fulani ameajiriwa kazi. Kazi ni kuhakikisha kwamba mtoto ako sawa, amechunga mtoto. Kwa hivyo anapokosana na mwajiri wake, anachukua hasira za mwajiri anapeleka kwa mtoto. Hiyo ni tabia mbaya. Mtoto mdogo ambaye hata hawezi kuongea ana hatia gani? Unamchapa mtoto wenyewe kwa nini? Naam, na hata isiende tu kule. Kuna wengine nao wanafika mahali ambapo akiona labda amekosana na mwajiri, labda maybe hajamridhisha kwa upande fulani na kadhalika, basi anaamua mimi nita revenge hivi. Kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo la kule Kagio. Kagio ni eneo la Kirinyaga. Kuna kisa kimoja kilitokea ambapo jamaa mmoja aliyeajiriwa kazi ya shambani hapa alipigwa kalamu mchana kwa kula chakula cha mtoto wa bosi wake. Yaani alitoka shambani kama kawaida, ameajiriwa kazi, akakuja nyumbani. Alipofika nyumbani kama kawaida, akapata akienda pale kuangalia chakula kwa mezani, maana amesukuma, amesokotwa na njaa kweli kweli. Kwa hivyo akaenda mezani kuangalia chakula kama kipo, akapata hakipo. Na ametoka shambani na amechoka. Akaenda jikoni na akapata chakula kipo pale, lakini cha mtoto. Na jamaa akaamua kufyeka. Unajua chakula kwa mtoto vile kanakuwa kamepikwa vizuri hivi. Kwa hivyo jamaa akaamua kurarua yote, akafyeka. Mama nyumba alipotokea kula akapata chakula cha mtoto hakipo. Akakasirika. Yaani unakula chakula cha mtoto. Jamaa akamwambia nilikuwa nasukumwa na tumbo na njaa, tumbo ilikuwa inaniuma. Kwa hivyo nikaamua hata kama ni kukula chakula juu tumbo na kuuma, lakini lazima ungekula kila kitu, malize yote, ufagie sahani na sufuria uoshe. Uoshe na meno na ulimi. Yaani akafagia, akaosha vizuri. Hata kama ni tumbo kuuma. Unajua kama ni juu ya njaa, kuna watu ambao wakiwa na njaa wanafika mahali wanaumwa na tumbo, wanaumwa na kichwa na kadhalika. Lakini ukila kidogo tu, ukionja kidogo, ungechukua like kidogo tu ubakishie mtoto, angalau ingekuwa imetuliza tumbo, ngaje hujashiba. Lakini sasa kula chakula cha mtoto, mtoto ana hatia gani? Na hata kuna wengine ambao basi unajua kazi pale nyumbani, unapata kwa sababu amekasirika na boss. Boss akienda kazini anakula chakula mtoto, mtoto anakaa njaa mchana kutwa, anaonjeshwa tu. Kaja pako pako chakula kwa mdomo, kumbe hajakula. Kikuja unaona pako pako anasema alikataa, kumbe si ukataa. Ama baadaye unashindwa, mtoto wangu hamalizi chakula. Leo alimaliza chakula yote na anakaa kwa njaa. Kumbe si mambo ya kumaliza chakula, alisaidiwa. Alisaidiwa. Nasema kwa wajakazi wote, lakini kuna baadhi yao ambao wana tabia hiyo. Kwa hivyo kama ni mmoja wao ambao una hiyo tabia, please, chakula tu ya mtoto. Chakula tu. Sio ulipe mshahara wako ununue chakula chako. Really? Na utakula tu, baada ya muda pia utasikia njaa. Alafu angalia jamaa amemwaga unga, amemwaga unga. Unajua nilipokuwa napata kisa hiki, ningefikiria ni kaunti gani. Unajua Kirinyaga sikudhania ingekuwa huko. Sikudhania. Wewe unafikiri ingekuwa wapi? Najua unaanza kugezi ni wapi. Lakini basi chakula kinafanya unafutwa kazi. Chakula cha mtoto. Hata si cha mtu mzima. Hai. Anyway, ni tabia chwara. Kwa hivyo kama una hiyo tabia, siku moja itakuingiza taabani my friend. Nitakuwa aibu. Imagine umeenda nyumbani, labda umeoa, una mke. Unaenda nyumbani, unaenda nimefutwa kazi. Unamwambia, anakuambia, kwa nini? Nilikula chakula cha mtoto. Really? Unaambiaje mke wako hivyo? Umeambia watoto wako, daddy nini kazi imeisha? Mtoto ametoka shuleni anataka school fees na wewe umekuja hapo huna kazi. Nini lilifanyika daddy? Utamwambia ati nilikula chakula cha mtoto nikafutwa kazi. Ai. Ai. Asi? Think before you do what you're gonna do. Maana itakuingiza taabani. Unakula chakula mtoto na kufanya ufutwe kazi. Really? Kama wewe ni mmoja wenye tabia, unapeleka mambo kwa pahali ambapo hamna tatizo. Hapana. Hiyo ni tabia mbaya. Tunasema ni tabia chwara. Achana nayo. Kwenye Vijimambo nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala, tunasema tabia chwara, achana nayo.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.